Mkuu wa majeshi ya Israeli akoswakoswa kaskazini mwa Gaza. Ripoti zinasema kuwa mkuu wa vikosi vya majeshi ya Israeli amekoswakoswa katika hujuma ya makombora ya wapiganaji wa Hamas huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Ni baada ya wapiganaji wa tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, Izz al-Qassam, kushambulia kwa kombora eneo alipokuwa mkuu wa majeshi ya Israeli Herzi Halevi huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kumkosakosa. Duru za Haaretz huko Israeli zimeripoti kuwa wapiganaji wa Brigade za Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, wamefanikiwa kushambulia nyumba ambayo Halevi aliaminika kuwepo kaskazini mwa Gaza. Vyombo vya habari vya Israeli vinasema kwamba Halevi ameokoka jaribio la mauaji kwa sababu shambulio hilo lilitokea muda mfupi tu baada ya kuondoka kwenye nyumba hiyo iliyoshambuliwa kwa makombora ya Hamas. Wanajeshi wasiopungua 4 wa kikosi cha 858 cha jeshi la Israeli wameuawa katika shambulio hilo la Hamas. Hapo awali nyumba ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika mji wa pwani ya Kaisaria kusini mwa Haifa ililengwa na shambulizi la ndege isizo na rubani ya harakati ya Hezbollah ya Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon imesema zaidi ya maafisa na wanajeshi 95 wa Israeli wameuawa na wengine wasiopungua 900 wamejeruhiwa tangu utawala huo uanzishe operesheni ya nchi kavu dhidi ya nchi hiyo ya Kiarabu. Hezbollah imesema hayo Ijumaa kwenye taarifa yake na kueleza kwamba katika muda wa siku 45 zilizopita, wanamukawama wa kundi hilo wameharibu idadi kubwa ya magari na deraya ya Israeli, ikiwa ni pamoja na vifaru 42 vya Merkava, buldoza 4 za kijeshi, magari mawili aina ya Hama, gari moja la deraya na meli moja kubeba askari. Harakati hiyo ya mukawama imebainisha kuwa wapiganaji wake pia wamefanikiwa kutungua ndege tatu zisizo na rubani za Hermes-450 na mbili za Hermes-900 katika kipindi hicho. Hezbollah ya Lebanon imeendelea kupiga kambi na vituo vya kijeshi vya Israeli katika operesheni mpya za kulipiza kisasi katika maeneo yote yanayokaliwa kwa mabavu na utawala huo. Wanamukawama wa Lebanon karibuni walifanya mashambulizi ya maroketi kwenye maeneo kadhaa ya kijeshi ya Israeli, ikiwa ni pamoja na kambi ya Ramim na ghala la silaha mashariki mwa Aka, huku akilenga maeneo ya Karmel, Metula na Krayot. Kadhalika, sehemu kadhaa za mikusanyiko ya wanajeshi wa utawala huo pia zilipigwa moja kwa moja na maroketi ya Hezbollah. Hii ni katika hali ambayo tangu Oktoba 2023 Israeli imeua zaidi ya watu 2800 nchini Lebanon. Wengi wao wameuawa shahidi katika muda wa mwezi mmoja uliopita, huku kukiwa na mashambulizi makali ya anga na hujuma za ardhini zinazoendelea kufanywa na wazayuni magasibu huko Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia ametangaza kuwa makubaliano ya ushirikiano pamoja wa ulinzi kati ya Moscow na Tehran yatatiwa saini hivi karibuni. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesisitiza kwamba makubaliano yatakayotiwa saini hivi karibuni kati ya nchi yake na Iran yanajumuisha ushirikiano zaidi wa ulinzi. Lavrov pia amesema kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian atatembelea Moscow ili kutia saini makubaliano hayo ya ulinzi na Rais wa Shirikisho la Russia Vladimir Putin. Ikumbukwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran alikwenda Kazan, Russia wiki iliyopita kwa ajili ya kushiriki kwenye kikao cha nchi wanachama wa BRICS na kukutana na Rais wa Russia pembezoni mwa mkutano huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.